Nasema njia si nzuri, lakini nani atalisha familia leo? Enjo anarudi home usiku wa manane, amechoka lakini bado anabeba matumaini. Mtaa mzima wanamjua kwa kudanga, lakini kwake ni vita ya kuitetea familia. Baba aliondoka kawacha na machozi, mama ana kazi, maisha yamekuwa magumu. Enjo akasimama kama nguzo ya nyumba, ingawa dunia humtazama kwa dharau. Mama Keuli akimwona akiondoka, "Acha hizi njia mwanangu, za kuumiza." Lakini njaa ikiingia ndani ya nyumba, wanapika chakula alicholeta kimya kimya. Bahati isiyotarajiwa ilikuja kupitia kwa Enjo, msichana wa watu wakiongea vibaya, lakini ndiye mwanga wa familia yao. Bahati isiyotarajiwa.
Huko leo twaenda, una hakika atatuelewa kweli? Mtu mwenyewe haelewi, don't care. Atatuelewa kweli?
Wacha tukajaribu kama atatuelewa.
Twende zetu. Je, atatuelewa ama atatuelewa?
Wacha tukajaribu.
Ah.
Enjo haishi maisha aliyoyatamani, lakini najitoa kwa ajili ya walio kwake. Nguo nzuri kwake si furaha ya kweli, furaha ni kuona mamake akitabasamu. Marafiki wanamsema vibaya mtaani, lakini hakuna jua maumivu yake.
Enjo, Enjo.
Nini?
Alibeba jukumu.
Mambo?
Poa.
Mbona uko bored?
Niko sawa mimi, nimekuja tu huku nyuma kupunga hewa mwenyewe.
Mbona mwenzetu untulia hivi? Nini?
Kwani mpaka mtu uwe na kitu ndio uwe umetulia?
Hatuja kuzoea hivyo maana.
Kuna muda mwingine mtu unaamka tu ukiwa yani hauna mood na mtu. Sasa unaona heri utafute mahali ukae, mahali ambapo pana upepo mzuri utulie tu.
Tumekuja kukutembelea leo. Tumeona at least tuje tuzungumze.
Hamjawahi nitembelea kwetu mimi, lakini leo hii mmeona mje mtembee kwetu. Kazi mnayo.
Kwani kuna ubaya?
Hamna ubaya, lakini nyinyi si mlinichekelea ile siku pale barabarani? Sasa mi najua mimi na nyinyi hatuna urafiki wowote.
Hata kama tulikuwa vile, bado tuko marafiki hivyo hivyo. Hauwezi vunjika urafiki. Lazima utakosoa mtu, siku nyingine utamrekebisha.
Ndiyo, maanake tuko kijiji kimoja.
Haya, karibuni.
Tushakaribia sisi.
Maisha ni njia ndefu, wengine huona makosa tu.
Da, asante kwa kuitikia mwito wangu, nimeenjoy.
Asante.
Jinsi ulivyo mrembo, natamani uwe kwangu wa milele.
Nilikuwa sikutaka hivi lakini mimi.
Vipi lakini, si wewe ni mpenzi wangu?
Ndio, lakini sikupanga.
Ya, lakini umeenjoy.
Ndiyo, nimeenjoy.
Yeah. Next time basi. Kesho tukutane pale down bar. Jioni.
Sawa.
Sawa, acha nikuangalie kitu hapo. Sijua wewe ni mpenzi wangu. Nikupatia wewe nikapatia nani? Si yatosha hiyo?
Sawa, yatosha.
Asante.
Karibu. Usiwe na shida, changu ni chako.
Sawa basi, ngoja mimi niwahi nyumbani sije nikajulikana.
Anamwambia mwanangu, acha hizi njia. Lakini meza ikipewa chakula na Enjo, kimya utawala ndani ya nyumba yao. Bahati isiyotarajiwa
Nakupenda sana, hata ukienda tabaki na kumbukumbu.
Cheka nyuma,
Nakupenda pia.
Bahati isiyotarajiwa.
Bye.
Bye.
Njia zake mchana, usiku anakula chakula alicholeta nyumbani. Enjo hana suti wala gari ya kifahari, lakini ana moyo wa simba kwa walio wake. Akianguka huinuka tena kimya kimya, maana maisha hayajawahi kuwa rahisi kwake. Anajua siku moja mama
Na mngoja huko hapo hayuko hapa.
Kila Beba kwa ajili yao, na kila kosa lilikuwa ni vita ya maisha.
Na huko ndani pia hajakuja.
Si kwamba alipenda kuishi hivyo. Usimuhukumu mtu kwa sura ya nje. Kuna wanaopigana vita kimya kimya. Enjo ni kivuli cha nyumba yao, ingawa dunia humwona kama mkosaji. Bahati isiyotarajiwa itafika bila kutangaza. Enjo akabaki nguzo ya familia, hata waliochukia wakaanza kumkubali pole pole. Bahati isiyotarajiwa. Enjo, maisha yamekujaribu, lakini bado unasimama kwa ajili yao.
Yeah. Maisha ya mtaani, mishale.
Upo? Nipo, nilikuwa nataka nende zangu huku barabarani, lakini nilikuwa nasubiri subiri hivi mida ya saa 9 ndio nitoke.
Basi mimi nilikuwa naona uko shambani.
Ah, nimetoka huko ni nani kufanya kipindi cha asubuhi. Niende zangu huko mpeleke vitu vyangu huko barabarani, alafu nirudi baadaye baadaye.
Mwenzako nimekuja bana, najua wewe ndio mshauri wangu wa kila kitu. Sasa nikija hapa huwa niko na jambo, kwa sababu nikibaki nalo huwa linamuumiza sana kwa sana.
Ndiyo, unkuja na matatizo gani leo?
Mimi mwenzako tatizo langu ni moja tu, siwaelewa mtoto wangu hayuko, alitoroka hajapatikana.
Ndiyo, kwani hajarudi nyumbani?
Oh, mtoto mpaka saa hii yani hajarudi nyumbani. Na sasa cha ajabu sijui huko wala nini wala yuwafanya nini. Mimi mwenyewe mwanzo hata akili haipo na wala sina muda aina yoyote. Mume wangu yani ananiambia kwamba eti tukatafute mtoto mwingine, yani mdogo wa Enjo. Kiasi cha kuwa mwenyewe hata hiyo muda yani sina kwa sababu ya mtoto wangu. Kutoka ile siku hajapatikana kabisa. Yeye ananiambia eti tutafute mdogo wake wa Enjo. Inakuingia akilini dada hiyo wewe?
Lakini mumeo yule dada kumsikiza pia sawa. Si wajua tena wanaume mtu akitaka lake.
Yaani dada, kwa hilo hata hujanisapoti dada. Mume wangu kweli, lakini sasa wewe dada, wajua uchungu wa mwana anayejua ni mzazi. Yaani kama mtoto wangu yani haonekani na sijui wala nini wala hapo alipo yukoje. Nitafanya vipi starehe kama sijaona mtoto wangu mimi? Hizo hisia zenyewe zaja kivipi yani? Na zile hisia zikija dada, ni uwe comfortable ndio weza fanya jambo. Lakini mtoto hajapatikana, mtu anakuambia twende tukatafute mtoto mwingine. Inakuingia akilini dada hiyo kweli?
Lakini ujue Michi Ramsey ni mtu na akili zake. Anajua baya na anajua zuri, anajua anachokifanya. Sasa wewe ndugu yangu hapo ukisema utakaa kisa utaka kuongeza mtoto mwingine kisa Michi Ramsey haonekani. Haya, hapo napo utasemaje hapo?
Haya, tushakaribia twaketi. Hakuna hata maji ya rabi.
Hamna maji, yameisha mpaka akachukua choo.
Waonaje rafiki yetu, ile biashara yako ya kutembea na kila mwanamume utaiacha?
Kwa kweli mnanishangaza. Hivyo kutoka huko kote mwakuja hapa nyumbani kwetu, hilo ndo mmekuja kuniambia?
Kwamba twakurekebisha mwenzetu, ili uwe kama sisi, utafute kazi ya kufanya ufanye, sio mambo ya kukesha klabu mabaya, sio vizuri.
Mnanishangaza kwa kweli nyi wasichana. Hivi mmetumwa ama? Maana mlivyokuja si kwa design hiyo. Yaani mnanikataza niache kufanya mambo yangu. Hata mamangu na babangu wenyewe hawanipangii chenye ambacho nafanya. Nyinyi ni akina nani mpaka mnipangie?
Sio kwa ubaya, si tumkwambia tu, na kama pia tumekukosea, naomba utusamehe.
Si tumkuja kwa nia nzuri tu, sio kama ile day ukatuona tukakuona tukakucheka. Tunataka urekebishike uwe kama vile mwanzo vile leo tulikuwa tumekuzoea. Maana saa hii mbadilike kama nini, maana sio kama vile mwanzo.
Ni sawa, nimewaelewa, lakini siku nyingine mkija hapa kwetu mhakikishe kuwa kitu chenye ambacho mwaja kuniambia ni tofauti na chenye ambacho mmekuja kuniambia leo. Ndio maana mimi huwa sipendi kuwa na marafiki, maana marafiki wengi unafiki. Ndiposa mmekuja mkapata nimekaa hapa peke yangu, lakini nimewasamea mimi.
Sawa, kama tumekukosea sisi, tunaomba msamaha sisi, lakini tumekuja kuambia utuelewe, si tuondoka.
Bahati isiyotarajiwa ikitokea,
Ah, tukutakia mchana mwema.
Haya.
milele.
Watoto wadogo hawa waja kunishauri sasa.
Maisha ya mtaani,
Mimi ndo washauri wao waingie kwa grupu langu ama wananishauri wao niingie kwa nini yao?
Isiyotarajiwa.
Kama kweli na vikaragosi.
Michale Musi ametoka kwa mbali, amechoka kuona maisha ni
Utakuwa mkose heshima mumeo na ujue yeye ndo kichwa cha familia, ndiye baba yetu.
Mimi dada, ninavyokuambia, nampenda sana mtoto wangu. Yule mwenyewe ndio kila kitu. Yaani nikimpata yani hayupo kwa nyumba, yani huwa anafanya kukaa tu, lakini huwa sina raha kusema kweli. Hilo jambo la kwamba nifanye kitu lazima ambapo akili yangu haijatulia, kusema kweli hiyo siwezi kabisa.
Sawa ndugu yangu, lakini mimi naona ni bora ungemsikiza mumeo venye wataka. Maanake watu wenyewe wa siku hizi ndo wao. Kama nikwambia wazo la kuwa muongeze mwana mwingine, ongezeni na Michi Ramsey yule ni mtu mzima.
Sasa kama angekuwa pia yeye anasikia uchungu kwamba mtoto alipotea, angeniambia tufanye ile tendo kweli. Mimi kama mzazi yani nasikia uchungu.
Wajua mtoto kwa mzazi huwa hakui.
Sasa ampendi kivipi wakati Micha Rhymes ni mwanawe? Na kama alikuwa ampenda asingekuja kumuuliza hapa kwangu, maanake alikuja wiki zile akamuulizia hapa kwangu. Nikamwambia mimi sijamwona Micha Rhymes. Haya, sawa, wakati mwingine.
Ah, inshallah, lakini hilo jambo wewe linaniumiza sana.
Viatu vimeisha kwa kutembea sana, lakini ndoto zao bado zina nguvu mioyoni.
Mtoto na mandevu yake barobaro zima lile mpaka sasa bado latafuta.
Ali anaamka mapema, jua halijachomoza. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, njaa ni kama mzigo. Mama anamwambia, mwanangu, vumilia, Mungu inua anayelia. Siku moja nitafika mbali, bahati isiyotarajiwa ipo mbele yangu. Ingawa leo sina kitu, kesho nitang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati isiyotarajiwa itaniona pia, na kutoka maisha ya chini mpaka furaha. Ali hasalimu moyo hata akiwa maskini, anaamini ipo siku ataitwa tajiri. Watu wanamcheka kila akipita njiani, nguo zimechakaa, lakini ndoto bado moyoni. Anafanya vibarua hadi mikono inauma,